Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi ndugu yako ambaye napenda kuwa ninakushauri katika baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukaondosha baadhi ya matatizo yetu. Leo nitakuwa na somo tu fupi ambalo nataka nikuonyeshe jinsi gani tunavyoweza tukaondosha baadhi ya matatizo katika miili yetu. Moja ya matatizo watu wengi tumekuwa tukihangaikia swala zima la kusafisha mwili, mvuto na nyota, na baadhi ya vitu hivi vimekuwa vikisumbua baadhi ya watu, na leo nataka nikuonyeshe ni nini ambacho awali unaweza ukafanya mwenyewe na ukakidumisha kitu hicho na kikakusaidia. Moja ya kitu hicho nitazungumzia leo maji wardi au maji ya marashirozi. Maji haya ni maji ambayo yamewekwa na baadhi ya makampuni kwa ajili ya matumizi aina mbalimbali, na kila mmoja ana matumizi yake katika maji haya. Mimi nataka nikufundishe jinsi gani ambavyo unaweza ukaondosha nuksi na balaa na mikosi kupitia maji haya. Maji haya unaweza ukayatumia kuwa unaoga na ukiweka ndani yake marashi yaliyo marashi mazuri, ambayo marashi hayo yanakuwa ni marashi yenye kunukia safi. Changanya marashi hayo na maji haya, tumia kwa kuoga kwa kila siku mara mbili, asubuhi na mchana na jioni, au unaweza kutumia mara tatu pia vile vile. Lakini maji haya tumia sana kuwa unachanganya na perfume za maji ambazo unachanganya na perfume hii, tumia kuoga asubuhi na jioni, ama unaweza kutumia mchana na jioni. Ndani ya siku 30 basi jambo lako la kusafisha mwili, kama ni nyota, kama ni masuala mengine yote ya kuondoa nuksi, zinaweza zikaondoka kwa kupitia maji haya ya maua waridi. Na baadhi ya watu wengi wamekuwa wakielezea maji haya na wakitoa njia zake, lakini mimi nimekupa triki ambayo ni rahisi na ni simple simple ambayo unaweza ukaitumia katika kuondosha nuksi na balaa katika mwili wako. Nikushukuru sana kuwa nami, asante.